Watu wengi hawajajua kwa nini Mungu alimtoa Yesu mtoto wake wa pekee aje duniani. Nataka leo hii siri uifahamu. Mungu anapomtoa Yesu Kristo aje duniani, sio kwamba alimtoa Yesu kama katoto kachanga tu, no. Yesu alikuwepo. Alichokifanya Mungu ni kumleta Yesu duniani ili afanyike mwanadamu, ili amwokoe mwanadamu. Sasa damu ya Yesu ina thamani kuliko damu ya mnyama awaye yoyote. Ina thamani kuliko hata damu ya kwako. Sikiliza, hata kama damu yake ina neno, lakini damu ya Yesu ni damu ya mwana pekee wa Mungu. Kuna siri kubwa imejificha hapo. Damu ya Yesu ina thamani kwa nini? Kwa sababu ni damu ya Mungu mwenyewe. Na Mungu alichokiamua ni kumleta Yesu duniani ili damu ya mtoto wake ifanye kazi ya kuokoa wanadamu na dhambi zao, kuokoa wanadamu na maovu yao, kuokoa wanadamu kwenye laana. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo, ukifundishwa na ukielewa kuitumia ipasavyo. Watu wengi hawajajua kuna nguvu kiasi gani ndani ya damu ya Yesu, na wanapotumia wanatumia kwa namna ya kutokuwa na uelewa kwamba iko nguvu ndani ya damu ya Yesu. Nataka nikufundishe leo. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ya Yesu ina nguvu ya kusafisha na kutakasa. Damu ya Yesu ina nguvu ya kuondoa uadui. Damu ya Yesu inazindika. Ukitaka ufanikiwe mahali, tumia damu ya Yesu kuzindika mahali. Kama kuna familia ina magomvi, kuna familia hawaelewani, ukitamkia damu ya Yesu mahali hapo, unaona magomvi yanaondoka, unaona uhasama unaondoka. Ukitumia damu ya Yesu kwenye mpaka wa shamba lako, utaona ugomvi kwenye mpaka unaondoka. Unaona familia yako, watoto wako wanagombana, huyu anagombana na huyu anagombana. Ukianza kutamka damu ya Yesu kuwapatanisha hao watoto, unaona tayari uadui unaondoka. Damu ya Yesu ina kazi ya kusafisha. Damu ya Yesu ina kazi ya kuondoa uadui. Damu ya Yesu inaondoa magomvi. Damu ya Yesu inaondoa fitina. Kama kuna watu wanagombana kwenye familia hawasalimiani, wewe usihangaike kwenye vikao, wewe usihangaike, nenda kule ndani, tamka damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, tamka damu ya Yesu. Ukiona mtaji wako sio unasumbua kitu gani, ingia chumbani, anza kutamka damu ya Yesu kwamba nazindika fedha yangu kwa damu ya Yesu, naitakasa fedha yangu kwa damu ya Yesu. Nenda ofisini kwako, kuna mauzauza mahali, tamka damu ya Yesu ndani ya ofisi yako. Unaona nyumbani kwako kuna mambo hayaendi, mara unaona mfuko yako, unaona miradi yako haiendi, tamkia damu ya Yesu, sema nina. Hello. Damu ya Yesu inaondoa ugomvi, inasafisha, inaondoa fitina, inaondoa dharau. Unaona kuna mtu amesahaulika, haeleweki, akisema najitakasa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu inisafisha, damu sio, unaona anaheshimika. Sisi tulikuwa hatuna thamani, kilichotufanya tuwe na thamani ni damu ya Yesu Kristo. Leo hii wewe umeoga vizuri kwa sababu iko damu inayonena juu ya maisha yako. Unapendeza kwa sababu kuna damu ya Yesu. Kuna mtu anaitwa Yesu alienda msalabani pale, damu yake ikamwagika, ndio maana leo umetakasika. Walioitwa wale leo wanaitwa safi. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo. Ndani ya damu ya Yesu kuna nguvu. Ukiitumia ipasavyo utaona uzima. Kuna mama mmoja alisema kulikuwa na ugomvi kwenye familia yako kule Morogoro. Anasema alikuwa anagombana kiasi cha kuuana. Anasema siku moja alipoenda kwenye mkutano akafundishwa nguvu ya damu ya Yesu. Yeye akaenda akachana mambo ya vikao, akaingia kule ndani, akasema kwa imani ya mwalimu aliyofundisha kwenye ile mkutano, natamka hiyo damu, naibeba hiyo damu, na kuingiza malangoni unapoingia, naingiza unapolala, naingiza kila eneo. Akatangaza hiyo damu kwenye nchi mzima, akatangaza hiyo damu kwenye kijiji kizima, akatangaza hiyo damu kwenye ukoo wote. Kilichofuata baada ya miezi 6 7, wale ambao walikuwa wasalimiani wakaanza kusalimiana, wale ambao walikuwa wanagombana, ugomvi ukaisha. Ulivyoisha ulisha kisirisiri. Nani alimaliza? Damu ya Yesu.